Tuangazie ghasia za baada ya uchaguzi huko nchini Msumbiji, ambapo zaidi ya wafungwa 30 wameuawa huku wengine zaidi ya 1500 wakiwemo magaidi waliopatikana na hatia wakitoroka baada ya ghasia kuzuka katika gereza moja karibu na mji mkuu wa Msumbiji, Maputo, kulingana na mamlaka ya taifa hilo la kusini mwa Afrika. Tukio hilo la siku ya Jumatano linakuja kufuatia maandamano ya ghasia yanayoendelea katika koloni hilo la zamani la Ureno yaliyochochewa na chaguzi zilizozozaniwa ambapo chama tawala cha muda mrefu cha Frelimo kilitangazwa kuwa mshindi. Mkuu wa polisi wa Msumbiji Bernardino Rafaeli aliwaambia waandishi wa habari kwamba kundi la waandamanaji waasi wanaoipinga serikali walikaribia gereza kuu la Matola wakitaka wafungwa hao waachiliwe huru. Machafuko hayo yalisababisha hisia ndani ya gereza ambazo zilisababisha kuporomoka kwa ukuta unaotenganisha gereza na kituo cha polisi na kituo kingine cha gereza upande wa pili, Rafaeli alisema, kulingana na shirika la habari linalomilikiwa na serikali la AIM. Alisema kwamba wafungwa 33 walikufa huku wengine 15 wakijeruhiwa wakati wa makabiliano ya moja kwa moja na maafisa wa huduma ya kitaifa ya magereza. Waandamanaji waliwaondoa kwa nguvu wafungwa 1534 kutoka kwa seli zao, kulingana na kamanda huyo wa polisi ambaye aliongeza kuwa karibu wafungwa 150 waliokuwa wametoroka wamekamatwa tena. Tulikuwa na magaidi 29 waliotiwa hatiani ambao wametoroka, alisema kamanda huyo. Duru mpya ya maandamano ilizuka tena nchini Msumbiji siku ya Jumatatu kujibu uamuzi wa mahakama ya uchaguzi ambayo ilimthibitisha Daniel Chapo ambaye ni mgombea urais wa chama cha Frelimo ambacho kimekuwa madarakani tangu mwaka 1975 kuwa mshindi wa uchaguzi wa Oktoba 9 nchini humo. Nchi hiyo ya Afrika yenye utajiri mkubwa wa rasilimali imekuwa katika machafuko tangu mwishoni mwa mwezi Oktoba wakati mamlaka ya uchaguzi ilipotangaza ushindi wa Chapo kwa mara ya kwanza. Venancio Mondlane ambaye ni kiongozi wa upinzani wa chama cha Podemos ambaye alichukua nafasi ya pili alidai kuwa kura zilikumbwa na udanganyifu mkubwa na kuwataka wafuasi kupinga matokeo hayo. Waangalizi wa uchaguzi ikiwa ni pamoja na wale kutoka Umoja wa Ulaya waliripoti dosari katika kuhesabu kura na mabadiliko yasiyo haki kwa matokeo hayo. Matokeo ya awali yalionyesha kwamba rais mteule alipata asilimia 71 ya kura zote dhidi ya asilimia 20 ya mpinzani wake mkuu Mondlane. Lakini hata hivyo, siku ya Jumatatu, Baraza la Katiba lilisema kwamba Chapo alishinda kwa asilimia 65 huku Mondlane akipata kura asilimia 24. Siku ya Jumanne, waziri wa mambo ya ndani wa Msumbiji Pascoal Ronda aliripoti vifo vya takribani watu 21 wakiwemo maafisa wawili wa polisi kutokana na maandamano mapya. Takwimu za hivi punde zilizochapishwa na Plataforma Decide ambacho ni kikundi cha ufuatiliaji wa asasi za kiraia za mitaa huko nchini Msumbiji zinadai kuwa watu 125 waliuawa kati ya Jumatatu na Alhamis na kuleta jumla ya vifo 252 tangu kuzuka kwa uhasama huo Oktoba 21. Hii ni Habari 24 Channel ambayo bado tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.